Hali gani mwanafamilia, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa tukifanya uchambuzi hasa kwenye mechi ambayo wamecheza klabu ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana kwenye michuano hii ya CAF Champions League, hasa kwenye first preliminary ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo huo imezidi hofu imezidi kutanda hasa kwa mashabiki, ijapokuwa klabu hiyo ilifanya vizuri kwa kupata ushindi wa goli 1-0, yani goli 1-0. Sasa tukikitazama kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kilicheza dhidi ya Gaborone United ya nchini Botswana, ni kwamba kitu ambacho kimeonekana kwenye mchezo huo hususan kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kitu kikubwa ambacho kilionekana na kocha ana homework kubwa ya kuifanya hasa kwa kile ambacho kilitokea ni kwamba kumekosekana muunganiko, yani ile combination yani ya wachezaji hasa imeonekana kuwa ni hafifu kwa kile ambacho kilionekana kwenye mchezo huo. Unaona kabisa mchezaji hata anavocheza hasa akitoa pasi kwa mchezaji mwingine unaona kabisa hakuna yale mawasiliano ya mchezaji baina ya mchezaji hasa katika kuhakikisha kwamba wanafanya kile ambacho mwalimu anahitaji na wajibu wao wenyewe ambacho anahitajika kukifanya. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hii ni kitu ambacho si taswira nzuri hasa kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kama kocha na homework kubwa sana kukifanyia hicho kazi ili kuhakikisha wachezaji wanakuwa na combination nzuri. Hii ni kutokana na wachezaji wengi wamekuwa wageni, kwa hiyo kumakiana au ile combination unakuta mara nyingi inakuwa ni ndogo sana, lakini kitu ambacho kuoga kinatakiwa ni kuhakikisha kwamba combination inafanyika au inakuwepo haraka sana, kwa sababu kukosekana combination, hata kama una mchezaji mzuri basi kama mchezaji atalazimika kutumia uwezo wake binafsi, na wakati mwingine timu ikiwa imezidiwa, mchezaji kama mchezaji kutumia uwezo wake binafsi inakuwa ni ngumu kutokana na kile ambacho yeye anakuwa anakiamini anataka kukifanya. Wachezaji wenzake wengine wanakuwa na wenyewe wana chao ambacho wanahitaji kukifanya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutokana na mchezaji anataka acheze uwezo wake binafsi yeye anavyofahamu nje na maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo kitu ambacho huwa kinachukuliwa kama ni first priority ni kwamba kuhakikisha kile ambacho mwalimu anakiwasilisha kwa wachezaji basi inatakiwa wakakipresenti hata kama sio kwa asilimia kubwa, lakini kwa namna yake au kwa unusu wake basi wakakipresenti, hata kama mchezaji atacheza kwa kutumia uwezo wake binafsi basi ndani yake kuna kuwa na effort kubwa au nguvu kubwa ya maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu, kwani utakuwa kwanza kabisa kupata.